Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu mchungaji wa ushirika huu na ndugu wa Kristo wote mliohudhuria katika ibada hii, kwanza ndugu zangu viongozi wakuu, napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kuniruhusu nije nishiriki nanyi katika ibada hii. Asanteni sana. Lakini pia napenda niwashukuru sana kwa siku zote kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkimtanguliza Mungu katika kutatua matatizo yenu. Napenda niwajulishe kwamba hata jana nimezungumza na Baba Askofu Mkuu, Baba Askofu Shoo, alinipigia simu, na siku nyingi amekuwa akinipigia simu na viongozi wengine wote wa dini wa madhehebu mbalimbali, kwanza kwa kuniombea, lakini pia katika kunipa nguvu. Waimbaji wameimba hapa kwamba bila Mungu huwezi ukaongoza, bila kumtanguliza Mungu huwezi ukafanya chochote. Kwa hiyo napenda niwashukuru sana Watanzania wote, viongozi wote wa dini mbalimbali kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakishiriki katika kuliombea taifa hili. Na ndiyo maana kwenye siku za nyuma, wakati ugonjwa huu umeingia, niliwaomba ndugu zangu wa Tanzania angalau tutumie siku tatu za kuomba kweli kweli. Ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana kwa sababu wote tuliomba, tulifunga na Mungu amejibu na Mungu ametusikia. Ndugu zangu, mifano mingi imetolewa. Hata katika mahubiri yako ya leo, Baba Mchungaji, katika Injili na katika Matendo ya Mitume umeeleza ni kwa namna gani watu walivyoweza kumtegemea Mungu, walivyoweza kufanikiwa. Yule kipofu alimlilia Yesu, mwana wa Daudi, ni rehemu. Yesu ambaye ni mtoto wa Mungu, ambaye ni yeye pia ni Mungu, alimponya. Wakati wa dhoruba kule baharini, wanafunzi walivyokuwa wamelala, wakaona mtumbwi unataka kuzama, walipiga kelele. Katika maandiko sehemu zingine pia Yesu aliwakemea kwanza mitume kwa kuwa na imani ndogo, na baadaye akaikemea pepo na mambo yakawa shwari. Kwa hiyo sisi katika kipindi chochote kigumu cha aina yoyote, tukimtanguliza Mungu tutafanikiwa. Kwa hiyo ninawashukuru sana ndugu zangu, nawashukuru sana wachungaji, nashukuru sana mashehe, mapadri, maaskofu, kila mmoja katika eneo lake ambao tulimtanguliza Mungu na Mungu ametusaidia sana. Ndugu zangu, katika mapambano yoyote ya aina yoyote ni vita. Ugonjwa huu wa Corona hauna tofauti na vita nyingine. Nilikwisha eleza na wataalamu wameshaeleza ni namna gani njia nzuri ya kuweza kupambana na ugonjwa huu. Hata baba mchungaji umezieleza mbinu zote. Ni kweli Sikutoa amri ya lockdown ya kuwafungia watu majumbani. Ulikuwa ni utumwa wa ajabu. Imagine wewe Liabange ufungiwe saa nyingine hata usionane na mume wako iseme, au na watoto wako. Sisi hapa huwa tunaondoka asubuhi kwenda ukachukue chakula, ukachume viazi, maharage yako, uende ziwani ukavue. Hivyo vyote vingekuwa vimezuiliwa. Tungekuwa tuko wapi sisi wa Tanzania milioni 60? Huruhusiwi kwenda sokoni, na saa nyingine unaruhusiwa kutoka kidogo tu, halafu usiku usitoke, kana kwamba corona inatembea usiku tu. Hebu tujiulize sisi wa Tanzania, tuna miradi mingi tumeweka katika nchi yetu. Hiyo miradi yote ingekuwa imesimama. Tunajenga reli kwa mabilioni ya fedha, makandarasi kutoka nje, wale wote tungewazuia, vijana wote wasipate kazi, tungekuwa wapi? Tunajenga mradi wa umeme, thamani yake ni zaidi ya trilioni 7, zimechukuliwa na Watanzania kwenda kuinvest pale ili kusudi tuwe na umeme. Leo wale wote tungekuwa tumewasimamisha, vijana wale wote tungekuwa tumewasimamisha. Tunajenga barabara zote zingekuwa zimesimama. Hapa tunajenga meli kwenye ziwa Victoria, na juzi mmeona injini zimekuja kutoka Korea, zote zile tungekuwa tumesimamisha na injini zingekuja. Kila mmoja afikirie katika maeneo yake, tungekuwa wapi? Ndio maana nilimuomba sana Mungu na nawashukuru sana viongozi wa dini zote. Nikasema hapana, hakuna kujifungia ndani, kwa sababu huu utakuwa ni ugonjwa mkubwa zaidi kuliko corona. Lakini watu ukishawafungia ndani, utawalisha chakula, watafanyaje? Sitaki kueleza matatizo wanayoyapata katika maeneo mengine, ninyi wenyewe mnajua. Lakini sisi tumeamua kwenda hivi. Tumeamua tumtangulize Mungu. Tulianza na Mungu na tutamaliza na Mungu. Na katika hali halisi Mungu amesikia sala zenu. Kwa taarifa za leo nilizoletewa, na ninaomba tu niwaeleze kidogo, nafikiri niliziandika hapo. Wagonjwa wamepungua sana hata katika hospitali zetu. Amana kwa mfano, hospitali ya Amana ya Dar es Salaam ilikuwa inalaza watu 198. Leo walikuwepo watu 12 tu waliobaki. Hospitali ya Mloganzila ilikuwa inalaza watu 30. Leo wamebaki 6. Pale Kibaha palikuwa na kituo kinaitwa Rulanzi, huwa wanalazwa pale zaidi ya watu 50. Leo walikuwa wamebaki 22. Na hawa 22 sio kwamba wamezidiwa, wako kama sisi, ila tu bado wanaonyesha positive. Kwenye hospitali ya Aga Khan nako wamepungua, wamebaki watu 31. Hindu Mandal wamebaki 16. Regent Hospital wamebaki 17. TMJ wamebaki 7. Labinisia kule Tegeta wamebaki watu 14.
Kwa hiyo mnaweza mkaona trend ya majibu ya Bwana Mungu wetu yalivyofanya kazi. Lakini pia hata katika mikoa, Arusha wana vituo vitatu. Mshono kina wagonjwa 11. Longido jina la kituo linaitwa Nyiorendeki, hakuna mgonjwa hata mmoja. Karatu kuna kituo kinaitwa Dofu, hakina mgonjwa. Mwanza hapa wana vituo jumla 10, vinane ni kutoka halmashauri zifuatazo: Buswelu wana wagonjwa wawili waliobaki. Misungwi wana wagonjwa wawili, wote wana hali nzuri. Ukerewe kituo kinaitwa Nyakatunguru hakuna hata mgonjwa hata mmoja. Magu kuna kituo kinaitwa John Mongella hakuna mgonjwa. Jiji la Mwanza kituo cha Mkuyuni hakuna mgonjwa. Buchosa kituo cha Nyehunge hakuna mgonjwa. Sengerema hakuna mgonjwa. Kwimba hakuna mgonjwa. Hospitali kuu mbili za Bugando na Sekou Toure wagonjwa ni wawili. Hao wana uhitaji wa kuangaliwa kwa sababu pia wana magonjwa mengine. Lakini Dodoma kuna vituo vine, mjini viko viwili, kuna wagonjwa wawili. Kwa vyote wanahitaji uangalizi na karibu, na pia wana magonjwa mengine wawili. Walikuwa wagonjwa zaidi ya 40 na kitu, wengine wote wamerudi nyumbani. Kongwa hakuna mgonjwa. Kondoa kina kituo kinaitwa Bereko hakuna mgonjwa, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Mungu amejibu maombi yetu. Mungu amejibu maombi yetu. Na Mungu ashukuriwe sana kwa kutusikiliza. Kwa mwendo huu nataka niendelee kuwasisitiza tuendelee kuchukua tahadhari. Tuendelee kumuomba. Na tahadhari hizi ambazo tumekuwa tukizichukua tuendelee nazo. Na kwa trendi hii ninavyoiona, kama wiki hii tunayoianza kesho itaendelea hivi, nimepanga kufungua vyuo ili wanafunzi wetu waendelee kwenda. Lakini nimepanga pia sisi kama taifa kuruhusu michezo iendelee, kwa sababu michezo ni sehemu moja ya burudani kwa Watanzania. Lakini pia mpaka ninapozungumza hapa kuna mashirika ya ndege, sitaki kuyataja hapa, yameshabuku watalii wengine mpaka mwezi wa 8 ndege zimejaa kwa ajili ya kuja Tanzania kuanza kutalii. Wanakuja kwa sababu wanaujua ukweli. Wanakuja kwa sababu Tanzania ni pazuri. Na mimi nimeshatoa maagizo kwa waziri wa maliasili pamoja na waziri wa uchukuzi waruhusu hizo ndege ziingie, na wala hawatawawekea karantini. Akishafika hapa, akishapimwa na temperature akakuta temperature iko kawaida, hana dalili za corona, aende akaangalia wanyama huko, akacolonize huko, akaende vizuri. Hatuwezi sisi kama taifa huru tukakubali corona itawale.
Mungu wetu atatawala, lakini Corona haitatawala. Tumekuwa na magonjwa mengi. Kuna magonjwa kama ukimwi, nayo ni virus, surua ni virus na kadhalika, lakini hatujakubali yatutawale. Uchumi wetu ni namba moja kwanza. Tukiufanya uchumi wetu ukalala, hata mishahara hatutalipa, hata sadaka zitakosa. Nasema uongo baba? Leo pasingekuwa na misa hapa, sadaka ingepatikana? Hamna. Kwa hiyo toleo la 10 kwa Bwana wetu Mungu tusingetoa. Kwa hiyo maisha lazima yaende. Lakini nitoe wito kwa Watanzania. Pamekuwa na maneno mengi ya kuongezwa ongezwa na kutiwa chumvi. Narudia, hofu ni ugonjwa mkubwa kuliko Corona. Inawezekana wako watu wamepoteza maisha kwa sababu ya hofu au kudanganya. Yuko rafiki yangu mmoja injinia, na nataka niutoe mfano wa kweli. Alipata stroke nyumbani, akabebwa akapelekwa Muhimbili pale Jakaya Kikwete, akiwa amepata stroke, kiharusi. Amekaa pale, baada ya siku mbili tatu akiendelea kutibiwa, wakampima Corona, wakasema ana Corona, wakamtoa pale Muhimbili Jakaya Kikwete Center kwamba huyu ana Corona, anapelekwa Amana. Amepelekwa pale Amana, akalazwa kwenye vitanda, watu wanamuogopa na Corona. Baadaye ndugu zake wakasema, sasa hapa kama bado amecheleweshwa kushughulikiwa hivi, ngoja tumchukue. Wakampeleka kwenye hospitali ya Aga Khan. Na kule kwa sababu alikuwa ameshaambiwa na Corona, akatafutiwa chumba kimoja, akaambiwa atoe advance kwanza milioni 6. Wakachangishana wakatoa hizo milioni 6. Wakachukua tena vipimo. Walipoenda kumpima wakakuta hana Corona. Ndipo wakamhamishia kwenye wodi ya kawaida. Sasa hivyo ameshapona, yuko nyumbani anazungumza. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani watu wengine wamepoteza maisha yao kwa sababu ya kufikiria Corona, Corona, Corona. Wapo wauguzi na madaktari walikuwa wanafanya Muhimbili na kadhalika. Kwenye siku za mwanzo walikutana na wagonjwa kuwahudumia, wakaenda wakafungiwa kwamba lazima wakae siku 14. Walikuwa madaktari 60 pamoja na manesi. Sasa ukishakuwa daktari, ni kwa namna gani utaacha kukutana mgonjwa wa Corona? Nilipozipata habari nikamwambia wafungulie, kwa sababu kukutana na wagonjwa wa Corona ndio wajibu wao. Wanaendelea na kutoa huduma. Kwa hiyo katika mipango hii ya kupambana na ugonjwa wa Corona kuna mambo mengi yameingizwa ya ovyo humu ndani. Wapo watu wamekuwa wakifariki, amefariki kwa ugonjwa mwingine, kwanza wanang'ang'ania kumpima. Wewe ameshafariki, unampima ufanye nini? Nguvu za kupima wanazo, lakini za kumhudumia mpaka afariki hawana. Na akipimwa kila kitu kinaandikwa Corona, na wanamzuia asiende kuzikwa na ndugu zake. Sasa kama umempima, unaogopaje kumruhusu ndugu zake waende wakamzike mahali walipo? Ni mbinu za ajabu za ovyo. Kwa hiyo nitoe wito kwa madaktari, kwa sababu najua watanisikia, na Wizara ya Afya, Mtu atakapofariki kwa ugonjwa wowote, hata kama ni kwa Corona, lazima afikishwe na aheshimiwe kwa maziko ya kawaida kutokana na heshima ya ubinadamu. Corona sio Ebola. Corona sio Ebola. Mbona wa ukimwi hatuwatengi? Nao tuwatupe huko huko. Mbona wa TB hatufanyi hivyo? Mbona wa surua hatufanyi hivyo? Nayo ni virus. Ni mwelekeo tu wa ovyo ambapo saa nyingine watu wetu tumekuwa tukidanganya. Mimi ninapozungumza hapa na mtoto wangu alipata Corona. Mtoto wa kuzaa mimi. Amejifungia kwenye chumba, akaanza kujitibu, akajifukizia, akanywa malimao na tangawizi. Amepona, yuko mzima sasa, anapiga push up. Huu ndio ukweli, nisiwezi nikasema uongo mbele ya madhabahu hapa, kwa sababu ninamheshimu Mungu wangu na nampenda Mungu wangu, nampenda Yesu wangu siku zote. Kwa sababu anaweza kufikiri labda mimi hili halijanipata, mtoto wangu wa kuzaa. Kwa hiyo ugonjwa huu utasambaa, lakini baadaye utaisha. Lakini kama unajua kuna mambo mengine ya ajabu. Unakuta dereva labda anazuiliwa hiji kwenda wapi. Wewe atoke Dar es Salaam mpaka huko ametembea kilomita 1000 na kitu. Hajaanguka mle kwenye gari, analiendesha vizuri. Unajua. Na ndiyo maana ndugu zangu mimi sikufunga mipaka. Niliheshimu majirani zangu. Tumezungukwa na nchi za karibu 8. Ukizifungia maana yake umezinyima uchumi wao. Kuna baadhi ya nchi chakula zinategemea vyakula vya Tanzania. Mahindi, mchele. Sasa ukifungia nyama, kwa sababu sisi tunaongoza kuwa na ng'ombe wengi, maziwa, ukiwafungia wale wasipelekewe kule, kwanza umewadumaza uchumi wale waliokutengeneza hicho kitu, lakini umewanyima pia vyakula watu wanaokuzunguka katika nchi hii. Juzi juzi nilikuwa nazungumza na rais wa Uganda. Tulikuwa na upungufu sisi wa sukari karibu tani 40,000 kwa sababu ya mvua zilizonyesha, mashamba ya miwa ya viwanda vyetu yakawa yamezama kwenye maji, kwa hiyo yasingeweza kutengeneza sukari. Lakini uzalishaji wa sukari Uganda ukawa mzuri. Nimezungumza na mzee wetu mzee Museveni, akasema wala usihangaike, tutakuuzia tani 26,000. Ameshatuuzia na tani zimeshaanza kuja hapa. Kwa hiyo wala hakuna upungufu wa sukari. Lakini wanaoficha ni wanafiki wa watu wabaya. Wanaficha si kwa sababu sukari haipo, sukari ipo. Sasa mipaka tungekuwa tumeifunga, tungepata hiyo sukari kutoka Uganda. Imekuja kwa meli kutoka Jinja, na rais akatuweka watu pale aka escort mpaka Mwanza. Imeanza kuingia. Lakini nyingine iliingia kupitia bandari ya Dar es Salaam zaidi ya tani 10,000. Ni kwa sababu biashara lazima iende. Na ndio maana nimekuwa nikisisitiza ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu waumini, magonjwa yamekuwepo, ukoma ulikuwepo. Wengine walikuwa wanaambiwa na Yesu, nenda ukanawe kwenye mto, anatoka kule ametakasika. Wako wengine waliponywa 10, mmoja akarudi kushukuru, 9 hawakurudi. Yesu akawauliza, na wale kenda wako wapi? Kwa hiyo katika Yesu kila kitu kinawezekana.
Leo tumeambiwa hapa Petro alifungwa na Herodi, akafungwa minyororo na maaskari wanamlinda, lakini alitoka. Mahubiri yako wazi. Kitabu hiki kitakatifu kina yote, tukiyafuata tutashinda. Na ndiyo maana baba mchungaji, wewe hujafunga hili kanisa. Baba Askofu Shoo umfikishie shukrani zangu, na baba askofu wa jimbo hili umemuita nani? Mshahara. Atapata mshahara wake mbinguni kwa kazi kubwa anayoifanya ya kutokuwazuia watoto wa Mungu kuingia kuabudu. Ninyi ni wachungaji na sisi ni kondoo. Mchungaji mwema hulinda kondoo zake. Mchungaji mwema hakimbii kondoo wake. Wewe Baba Askofu Mshahara, Baba Askofu Shoo, mumesimama imara katika kuwalinda kondoo zenu. Hongereni sana, na Mungu atawasimamia. Ndugu zangu, yako mengi yamefanyika, na hata maabara yetu iliyokuwa inapima haya ina masuala mengi ya kujibu, na ndiyo maana waziri wa afya aliunda tume, na tume yake imefanya kazi kubwa tu, ina mambo mengi. Sasa yale atayasema waziri mwenyewe aliyeunda hiyo tume. Lakini pia ninachoendelea tu kushauri, sisi tuendelee kuchapa kazi, tufanye kazi sana sana. Na kwa nyakati hizi ambapo mvua zinaelekea mwishoni mwishoni, niwaombe ndugu zangu na waumini wa hapa, tuendelee kulima mazao ambayo yataweza kuhimili mvua ndogo ndogo zinazokuja. Mwaka huu inawezekana tusione impact, lakini na uhakika mwaka kesho patakuwa na njaa kubwa, kwa sababu zile nchi zilizojifungia watu wakaacha kwenda kulima, matokeo yake wataanza kuyaona mwaka kesho. Sasa sisi tuliokuwa tunafanya kazi na kuendelea kulima, huo ndio wakati mzuri wa kuwasaidia hao ndugu zetu, kwa sababu watakuwa hawana mazao ya kula, na chakula ni muhimu katika maisha yote. Endeleeni kuchapa kazi. Kama ni viazi, lima. Kama ni dengu, lima. Kama ni kitu chochote, lima. Kama ni kazi, fanya. Lakini ninachotaka kuambia, tunaenda vizuri na Mungu wetu yuko pamoja na sisi. Kwa mwelekeo huu, baadaye nitawaomba ndugu zangu viongozi wa dini wa madhehebu yote, kadiri ya mambo yanavyoenda, ikiwezekana hata kuanzia Ijumaa wiki ijayo na Jumamosi na Jumapili, tukawe pia na siku za kumshukuru Mungu. Tunaambiwa shukuruni kwa kila jambo. Mungu ametutendea makubwa, tuna wajibu wa kushukuru, lakini tuendelee kuchukua tahadhari. Katika kipindi hiki watu wanaweza hata wakataka kutuambukiza Corona kwa makusudi. Wengine wanaweza hata kutaka kutuandika kila mahali Corona, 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 waje wauone ukweli katika nchi hii. Wapo wengine watasema kila mmoja anayekufa ni Corona. Ninyi hapa kwa mfano mmevaa hata yale mnayojifunika mdomoni huku, sijaona hapa hata baba mchungaji wala. Kila atakayetaka kuutetea maisha yake atayaangamiza, kwa sababu tumwache Mungu ambaye ndiye mtetezi wa kweli.
Mungu hashindwi. Mimi sio askofu, mimi sio padri, hata upadri ulinishinda, lakini ninamwamini Mungu wangu aliye hai. Kwa hiyo nawapongeza sana na muendelee kuwashauri baadhi ya wachungaji wengine na maaskofu, na hili nitalisema kwa wazi, wameanza kusahau viapo vyao. Wapo mashahidi wengi ambao hata walikufa kwa ajili ya kumlilia Mungu. Wapo mashahidi wengi hata walichomwa moto. Wapo watakatifu wengi hata waliuawa, lakini hawakumtupa Kristo. Hiki kitabu cha Biblia ndivyo kinavyotufundisha. Ukianza kusoma tangu Agano la Kale, mifano imejaa ya namna hiyo, kwa namna gani watu waliomtegemea Mungu walivyofanikiwa. Agano Jipya hivyo hivyo. Sasa niendelee kuwaomba ndugu zangu wasitutupe. Ninyi wachungaji msitutupe sisi kondoo zenu. Mtupeleke katika direction nzuri ya kumwacha Mungu. Na ndiyo maana ndugu zangu Wakristo wa hapa ninawapongeza na ninawashukuru sana nimefika hapa. Inawezekana hii Mshikamano SACCOS niliifungua mimi, au sikukaribishwa hapo siku moja nikiwa waziri miaka ya nyuma, au sikuwa mimi? Kwa hiyo nimefurahi kuja kusalia hapa. Lakini umeeleza baba mchungaji kwamba mna ujenzi. Lile kanisa mimi nalifahamu tangu nikisoma shule ya msingi Chato. Kanisa lilikuwa zuri, limejengwa, lakini ni ukweli kwa sasa hivi kwa idadi kubwa. Sasa kwa sababu hili ni kanisa na kazi kubwa mnaifanya, na mimi nitawachangia milioni 10. Nitazitafuta milioni 10 nizilete hapa baba mchungaji. Mlikuja nazo? Naomba nikukabidhi kabisa. Mungu akubariki. Kwa hiyo hizi zitasaidia na mimi kama mchango wangu pamoja na mke wangu pamoja na vijana wangu wote ambao ninazunguka nao, ambao mnawaona wako nje, wengine wako nje. Huu ndio mchango wa kanisa hili. Nitafurahi siku nyingine litakapokamilika nije nisalie kwenye kanisa hilo jipya. Na ninaomba hizo hela zisichachukuliwe je namna hiyo, zikatumike kujenga hilo kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. La pili, la mwisho, zimeimba kwaya hapa vizuri, nimeziona ni kwaya tatu, wamemtukuza Mungu na kuimba kuna baraka zake. Sasa kwa wote watatu wanakwaya, na mimi nitawachangia milioni 1 wanunue uniform wote watagawa, ili kusudi wakaendelee kumtangaza Bwana. Na hela hii hapa, naomba hao wanakwaya ni wakabidhi wote, au utawakabidhi wewe baba? Hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji, nimetumia muda wako, naomba unisamehe, Lakini kikubwa, nina furaha kubwa, ninawapenda ndugu zangu. Msichoke kuniombea, msichoke kuliombea taifa hili. Siku zote tuitunze amani yetu. Mungu wetu ni mwema kila siku. Tuendelee kuwaombea hata hao wachungaji. Shetani anawaangalia. Tuwaweke katika mikono ya Bwana siku zote. Sisi kama taifa kamwe tusibaguane kwa imani zetu. Tuendelee kushikamana vizuri, kwa sababu taifa letu linaenda vizuri, uchumi wa nchi yetu unaenda vizuri, na nataka niwahakikishie uchumi wa nchi hii unaenda vizuri. Hata ninyi hapa Chato sitaki hata kutoa mifano. Mpaka Chato kuna taa za barabarani. Lakini haya yote ni katika kumtukuza Bwana wetu. Endeleeni kuomba, endeleeni kusimama imara. Sisi kama serikali tuko pamoja na wananchi, siku zote tutakuwa upande wenu katika kutekeleza yale ambayo yanaweza kutekelezeka. Kazi lazima tufanye. Hakuna lockdown au baba yake na lockdown au ndugu yake na lockdown, hayupo Tanzania. Na Mungu atatusimamia kwenye hilo. Sisi tuchape kazi. Watakapomaliza kujiroko kule, watakuja huku, tutawasaidia chakula yale yatakayoweza, na tusiwabague. Na sisi ndani ya Afrika Mashariki na ndani ya SADC tuko pamoja na tunafanya kazi pamoja, tunashikamana katika kuleta maendeleo. Lakini katika kutatua tatizo, kila mtu ana njia zake za kutatua. Hata katika mji huwezi kila siku wewe una mji wako halafu unapangiwa ya kufanya. Mzee wetu Kikwete alishasema, ukiambiwa changanya na za kwako. Ukiambiwa jifungie, unaenda unajifungia chumbani wakati hata chakula huna. Leo usifanye nini, una miradi yote unaisimamisha. Never. Sisi tutaenda kadiri sisi tunavyotaka. Hili ni taifa huru, ni taifa linalojiamini, ni taifa ambalo limeshapambana mambo mengi, limeshapata majanga mengi, lakini Mungu wetu siku zote amekuwa akitusimamia. Na mimi na uhakika kwa umoja wetu na upendo wa Mungu tutafanikiwa. Ninawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Asante sana baba, asante sana, asante sana ndugu zangu wa Kristo. Samahani kwa kupoteza muda wenu, lakini Mungu akawajalie na tuendelee kuombeana. Asante sana. Nimefurahi kumuona Liabange hata mvi hana. Wakati niko la saba yeye alikuwa la 4 au la 5. Na nimeona wengi wengi tu hapa. Kwa hiyo nimejisikia raha kweli. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Ulikuwa ukifuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka KKKT usharika wa Chato huko Geita, ambapo Rais Dr. John Magufuli